Mi naamini kabisa kwamba nikifanya mambo kwa utu, thamani yangu inazidi kupanda juu. So kumeona hata hivi nimekuja Sandaland, ni mwanangu, ni mtoto wa Kigoma lakini ni tajiri yuko hapa. So hela zinaenda kwa mwenye hela. Pale mara ya kwanza kwa Vunja Bei sina uhakika kwamba hela zilikuwa zimeenda kwa mwenye hela. Inawezekana kulikuwa na mchuzi juu, lakini hapa kwa Sandaland ni mikono sahihi, wamepata mtu sahihi.
So hii inapelekea hata watu ambao wanakuchukia wewe wakifanya vizuri unaweza kuwasifia.
Yeah, wala hamna shida. Hata mtu ambaye anipendi mimi, kwanza usiponipenda najisikia vibaya sana, kwa sababu mimi sijawahi kumchukia mtu yoyote. Najiongelea zangu ukweli. Umefanya show hujajaza, najiongelea hivyo hujajaza. Sasa kuna watu wanataka show hajajaza aseme amejaza, haiwezekani. Juzi wamemsingizia Diamond amelewa, nimemwambia ukweli, Diamond jua haliwezi.
Ni kweli.
Mtu mambo ya majua, mtu kashapata mahela yake na jua ni vitu viwili tofauti. Ni mtu wa AC, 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 AC. Ashua kwenye jua linampiga pepesuka. Unaona kusema helicopter na private jet.
Sawa, helicopter inakuja kweli wiki.
Kulikuwa na shida ya kiserikali, mambo ya ukaguzi na kila kitu, lakini nawaambia vyote vinakuja vyote viwili, helicopter na private jet.
So hii itaenda kumtofautisha Diamond na wasanii wengine pia wa Afrika kwamba ni chama
Mpaka sasa hivi alishamtofautisha. Kuna msanii ana Rolls Royce hapa East Africa, yupo msanii gani ana Rolls Royce? Gari ya bilioni 2 nani anayo? Kuna tajiri gani nchi hii ya Tanzania anatembelea gari bilioni 2 nchini?
gari ya Diamond
Achana na wasanii. Tajiri anayetembea gari ya bilioni 2 yuko wapi?
hakuna.
Nitajie wewe sasa, wewe si ndio?
Hakuna kwa sasa hivi.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kuna watu wana hela zao lakini hawajawekeza kwenye magari. Diamond kanunua gari bilioni 2.
Na akimiliki private jet inakuwa ni mfanyabiashara pia katikati ya watatu au wanne ambao na private jet Tanzania.
Rolls Royce. Yes, yeah, that is. Umeona bwana? Sio kindege panga. Maana kuna private jet na kidege panga. Sio kindege panga, private jet.
Ni kubwa.
Air Wasafi. Air Wasafi.
Okay, sawa, kwa hiyo wasanii waache kujishinanisha na Diamond sasa.
Waache, sio waache, watadhalilika.
Au wakome kabisa.
Kama kuna mtu anataka kuendelea kushindana naye, uzalili utamkuta. Mtu yote ambaye anataka kushindana na Diamond uzalili utamkuta. Wapo ambao wameshindana naye, mliwaamini, leo hii kiko wapi?
Kwa watu wanataka kushindana naye ili watakaojifunze kwao.
Wanatakiwa kujifunza kwa Diamond, sio kushindana naye. Walioshindana naye Diamond sasa hivi wanadhalilika. Nadhani wewe ni shahidi. Unajua wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Walioshindana naye wanadhalilika. Na sasa hivi Diamond anaweka peace kwa kila mtu. Kamalizana na Marioo, kamalizana na Ommy Dimpoz, hata huyo Harmonize ambaye nyinyi mnaona kama ni mtata kwa Diamond. Akienda kwa Diamond watakaa, kila mtu atasema ya kwake, yanaisha.
Nchi kumzungumza Diamond peke yake huoni kama ni tunajibana sehemu ndogo. Kwa Diamond mmoja.
Diamond ni content, Diamond ndo content, wanataka mzungumzie nani?
Content moja tu nchi nzima, nzito Nigeria wana mastaa wengi.
Sasa hiyo ni yeye au ni nchi yenyewe?
Wewe ni msanii sehemu ya sanaa upo.
Mimi sitaki wa usanii kwa Diamond, aseme Diamond tu peke yake.
Na